Wa shirika la Mbalizi Paralegal Organization, kwa kifupi linaitwa Mbapao. Mbalizi Paralegal Organization tunafanya shughuli za utoaji wa elimu ya kisheria, pia tunafanya shughuli za kutoa msaada wa kisheria. Tukisema upande wa kutoa elimu ya kisheria, tunakuwa tunamaanisha kwamba kuwaelimisha au kuelimisha jamii kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na masuala ya kisheria. Na kutoa msaada wa kisheria, hii tunamaanisha kwamba kuwasaidia au kutoa suluhu ya migogoro mbalimbali iliyopo kwenye jamii. Inaweza ikawa migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, migogoro ya watoto kutopewa haki zao na kadhalika. Sasa sisi kama Mbapao, Mbalizi Paralegal Organization, kuna mradi ambao tunaufanya ambao tumeshirikiana taasisi sita za mkoa wa Mbeya, ikiwepo taasisi ambayo ipo wilaya ya Mbarali inaitwa RSCO, ipo taasisi Mbeya mjini inaitwa Soipo, ipo taasisi Tukuyu au Rungwe, ipo taasisi Chunya, ambayo zote hizi ni taasisi za usaidizi wa kisheria. Kwa hiyo tumeshirikiana na kutengeneza mradi ambao umelenga kuwainua wanawake kiuchumi. Mradi unaitwa Uinuaji wa Wanawake Kiuchumi Mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo karibuni, siku ya Alhamisi na Ijumaa tuna mafunzo kwa vikundi ambavyo vinahusiana na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo tutakutana hapa Mbalizi, tutafanya mafunzo ya siku mbili na wana kikundi, alafu baada ya hapo tutaunda network ambayo itakuwa inahusisha vikundi tulivyovichukua katika wilaya mbalimbali. Hii tunafanya hivi ili kuongeza ushirikiano, kubadilishana mawazo, ila pia kufanya sehemu mojawapo ya soko. Yaani kikundi kilichopo Chunya kama kinazalisha bidhaa, basi hata Mbarali wajue, Tukuyu au Rungwe wajue, Kyela wajue, Mbeya mjini wajue, Mbeya DC wajue, ili inawarahisishia kufanya shughuli zao au kuuza zile bidhaa ambazo wanakuwa wamezalisha. Nadhani tukio litakuwa kubwa na tunapenda watu kwa ambao wanahitaji kujua zaidi au kupata uelewa zaidi kuhusiana na hizi shughuli tutakazoenda kufanya, wanaweza wakawasiliana na Mbapao ili kuwafahamisha zaidi.
Asante. Labda sasa kiongozi, kwamba mtaenda kufanyia wapi sasa ambapo moja kwa moja vikundi vinaweza vikafahamu ili kwamba mnaenda kufanyia wapi?
Aha, shughuli itafanyika ukumbi wa Esther.
Esther.
Esther Hall upo karibu na Samaritan Secondary School.
Okay, asante.
Hapa ndio shughuli zitakavyofanyika. Na wageni ambao watakuwepo ni pamoja na hao wana vikundi kutoka hizi wilaya sita, ila pia watakuwepo viongozi wa serikali akiwepo afisa maendeleo, TAKUKURU, watu wa TAKUKURU watakuwepo, watakuwepo watu wa dawati, wote watakuwepo pale. Tumewaalika na wenyewe wawepo kwenye utekelezaji wa hii shughuli.
Nashukuru. Sasa kwa labda swala lingine, ofisi zenu zinapatikana wapi kwa hapa Mbalizi?
Ofisi za Mbalizi Paralegal Organization zipo mtaa wa ZZK, barabara ya kuelekea Wenda Sekondari, jirani na godauni, wanaita godauni la Kitila, ila kwa saizi kuna nani ya Coca-Cola wanafanya shughuli hapa.
Nashukuru. Kuna jambo la mwisho?
Jambo la mwisho mimi ningesema katika huu mradi, sawa, kwa saizi tuichukua kama sample vikundi vitatu vitatu kwa kila wilaya, ila lengo ni kuwafikia vikundi vyote vya wanawake mkoa wa Mbeya. Lengo ni kuwainua kiuchumi.
Nashukuru.
Asante.
Sana.